Yes, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu kunako Data Sports. No bla bla. Jina langu naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J na wengine hufika mbali zaidi hupenda kuniita mwanamichezo wa kwanza kuzigundua danadana ulimwenguni. Hii ni Data Sports, lakini nikujuze tu ya kwamba kabla sijaendelea, tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 2 chumba namba 1. Ukifika hapo bwana, wasiliana nao Huru Express Air Cargo kwa ajili ya kusafirisha mzigo wako kwa usalama wa hali ya juu. Nipo na mgeni kwenye studio hizi, naye si mwingine ni Ramadhani mwana wa Mbwaduke, mzee wa data. Mambo vipi bro?
Mimi niko vizuri, hofu kwako bwana.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa, afya iko vizuri.
Niko vizuri.
Uko poa?
Hakika namshukuru huyo aliyetuumba, niko vizuri.
Sawa sawa, karibu sana Data Sports.
Yeah. Asante.
Malizia kusema no bla bla.
Utanilipa, acha masiala. Anyway, no blah blah.
Ndio. Sawa.
Data Sports, no blah blah.
No bla bla.
Yeah.
Yes, tunaacha bla bla, tunakwenda kwenye masuala ya msingi.
Yeah.
Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Yeah.
Nadhani Yanga Afrika unafuatilia kwa siku za hivi karibuni, wanafanya vizuri sana.
Yeah, ni kweli.
Kiwango cha mchezaji wao beki wa kushoto Joyce Lomalisa, lakini pia performance ya klabu ya Yanga Afrika chini ya kocha Nabi.
Yeah.
Hii inaleta funzo gani ama picha gani pia kwa wadau, mashabiki na wanachama, kwa wachezaji wageni pamoja na makocha wageni, hasa kwenye suala zima la uvumilivu?
Da, umeuliza swali zuri sana.
Ndio.
Zuri, umetisha. Wewe no blah blah.
Karibu.
Nimeamini. Kwa sababu ni kweli hivi karibuni Yanga as a team, Yanga kama timu inafanya vizuri sana.
Ndio.
Na kama unavyosema mwenyewe, kwa sababu no blah blah, lazima tuthibitishe hilo kwa takwimu. Yanga inafanya vizuri kwa sababu tangu msimu uanze mpaka sasa mechi 24 wameshashinda mechi 22, no 21, wameshashinda mechi 21.
Ndio. Ndio.
Sare 2, wamefungwa moja tu ile dhidi ya Ihefu mabao 2-1.
Mbili, yes. Mchezo mmoja, ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani performance. Ya, kwa sababu mwisho wa siku wana pointi 65 kati ya pointi 72 zitokanazo na mechi 24 zilizopaswa kuzipata. Hicho ni kiwango cha ufanisi cha asilimia 90.2777. Kwa asilimia 90.3. Lakini hata ukichukua kwa ujumla sasa hiyo Yanga inavyofanya vizuri, maana yake hapa tunazungumza kocha Gafa, kocha profesa, wenyewe wanamuita Profesa Nabi Nasreddin Nabi, ukihesabu hapo yani katika msimu huu maana ni mechi 24, tukienda na msimu uliopita alicheza mechi 30, si ndio?
Profesa Nabi. Ndio.
Hakufungwa mechi 30, alishinda mechi 22, katoa sare mechi 8, akamaliza na pointi 74.
Okay.
74 katika 90 ni performance ya asilimia 82.22222 ambayo ni ya juu kuwahi kutokea katika Ligi Kuu Tanzania Bara tangu 2010.
Okay.
Ukijumlisha mechi zote hizi, tuchukue msimu uliopita mechi 30, jumlisha mechi 24 za msimu huu, utazungumzia mechi 54.
Ndio.
Katika mechi 54 hizi za ligi kuu mfululizo, yani kutoka msimu uliopita 21 22 na msimu huu 22 23 kufikia mechi 24, maana msimu huu haujamalizika bado.
Ndio. Sadaka. Ndio.
Katika mechi 54 maana yake ameshinda mechi ngapi? 43. 43 kivipi? 22 za msimu uliopita jumlisha 21 za msimu huu zinakuwa 43.
Ndio.
Sare msimu uliopita 8, msimu huu 2, 10. Kwa hiyo kashinda mechi 43, sare 10, kafungwa moja ile dhidi ya Ihefu ya 2-1. Umeshaona? Yaani mechi 54 ameshinda 43, sare 10, kafungwa moja. Maana yake tunazungumzia kama ni pointi hapo tunapata pointi ngapi? Ni pointi, utachukua 43 mara 3 jumlisha 10.
Ndio.
Pointi zote kwa mechi 54 tukizidisha mara 3 inatakiwa pointi 162.
Okay.
Kwa ukichukua 43 mara 3 jumlisha 10 inakuwa kama 139, sio? Sasa pointi 139 katika pointi 162 zilizopaswa kuzipata, ukicalculate hapo, ukikokotoa, utajikuta ni performance ya asilimia 85.8 plus, almost asilimia 89 hivi, I mean 86 hivi.
Ndio. 86, yes.
Hiki sio kiwango cha kawaida kwa kocha performance.
Ndio.
Kwa Nabi yuko vizuri sana. Lakini Joyce Lomalisa Mutambala, yeye nikiangalia mechi za karibuni, kwa mfano mechi dhidi ya Real Bamako kwenye kombe la shirikisho.
Mutambala. Yes.
Hapa sijazungumza mechi dhidi ya Geita walioshinda 3-1. Ni miongoni mwa wachezaji waliong'ara sana sana, kwa sababu mashambulizi ya Yanga mengi siku zote wakishambulia kwa mfumo wa 4 4 2 3 1.
Ndio.
Mabeki kwa maana ya beki wa kulia Juma Shabani, beki wa kushoto Joyce Lomalisa Mutambala ndio nafasi anayocheza, au mabeki wote wao ni chanzo cha mashambulizi ya Yanga.
Ndio.
Kupitia kwa pembeni wao wanaongeza mapana, Alafu wanaotokea kule pembeni wanaingia ndani, tunaita kwenye half space, nusu nafasi, alafu wao ndo wanaenda kuwatanua mabeki wa upinzani. Maana yake beki anaenda kukutana naye kwa upande ule kwa Juice, maana yake ni beki mbili. Beki mbili itabidi awe busy kupambana na beki mwenzake ambaye ni beki tatu ambaye anageuka kama winga.
Ndio.
Akipitwa anamlazimisha beki wa kati wa timu pinzani kati ya mabeki wawili pale atanuke amfuate.
Aje pembeni.
Akimfuata sorry, anatengeneza nafasi sasa kwa center forward. Hapa anaweza kawa Mayele, anaweza kawa Musonda, anaweza kawa Clement Mzize, anaweza kawa yeyote aliyeingia ndani.
Mayele, Mzize. Ndio.
Maana anaweza, yes, hata Aziz Ki mtu anayecheza kama mshambuliaji msaidizi namba 10 au hata winga wa kulia atakapoingia ndani anakuwa kama supportive striker tunasema, mshambuliaji msaidizi.
Hata Aziz Ki anaweza kuingia hapo. Swadaka. Ndio.
Anaweza akapresi mpaka huku kutumia hii nafasi ambayo itakuwa imeachwa na beki ambaye atakuwa busy kumfuata Joyce Lomalisa Mutambala.
Alomaliza Mutambala, yes.
Akimimina maji kwa malengo imemlenga mtu, ina maana inatumika kama bao, kama ambavyo imetokea jana.
Okay.
Kuna bao mojawapo aligongeana vizuri sana na nadhani Aziz Ki, halafu akaja kupiga ikaenda kutumiwa ikawa bao. Umeona? Lakini kwa mfano mechi na Real Bamako nataka kuitaja ya hatua ya makundi kombe la shirikisho.
Ndio.
Joyce Mutambala alipiga pasi 42. Yeye beki kumbuka. Pasi 42, alicheza tako 2, alicheza faulo 2, ni kiwango cha juu mno kwa nafasi yake kama beki tatu. Si ndio?
Sadaka.
Kwa hiyo anatengeneza mwanzo wa mashambulizi ya Yanga, naye ni sehemu mojawapo kwa mfumo anaotumia Nabi, lakini cheza yake kwa ujumla, unyumbulikaji wake, mikimbio yake, akipata mpira, namna anavyoweza kudribble mpira, akapiga chenga, akadeshi. Pasi mojawapo alipiga jana, kuna beki anauona mpira kama unapita, kama anaupata, lakini haupati kwa sababu ilipigwa kiakili sana na Lomalisa Mutambala katika bao mojawapo kati ya mabao ya Yanga.
Yes.
Nadhani la kwanza alifunga Musonda.
Okay.
Yes, ilikuwa ni pinpoint cross, Musonda akaunganisha. Huu ni mchango wa Lomalisa. Nilimtaja na Nabi tayari. Kwa pamoja hawa kwa nyakati tofauti walikumbana na majanga.
Yes.
Kwa hao wanaitwa mashabiki.
Kila mtu alikutana na changamoto yake.
Nakumbuka mwezi wa 6 mwaka 2021 Nabi hali ilikuwa mbaya, pressure imezidi kuwa kubwa hasa kutoka mashabiki.
Ndio. Kila mtu aondoke, aondoke, huyu hatufai.
Aondoke, hatufai. Kama kawaida Bongo hapa kila mtu anajifanya kocha, sio anajifanya kocha, ni haki yao basi, hata kwa mdomo.
Ndio. Kila mtu anaujua mpira, kila mtu mchambuzi,
Kila mtu mchambuzi, yes, kila mtu mikimbio ikienda hivi unajua, kila mtu mchambuzi, kila mtu yeye ndo kiongozi, kila mtu anajifanyia ndo mchezaji, kila...
kila mtu ana mamlaka ya kufanya chochote.
Yes, lakini hiyo ndo utamu wa mchezo wa soka, ndo ilivyo. Hiyo hulka sio tu wa Tanzania, dunia nzima mashabiki wa soka wana tabia hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo walishamhukumu Nabi hafai, hatufai, aondoke Nabi. Na unajua mzee wa hisia yule aliitisha press conference, nadhani Data Sports mlikuwa mjazaliwa.
Yes, kipindi hiko bado.
Yes, lakini wataalamu wazoefu kama kina Furaha na wengineo, kina wapi washikaji zenu na waandishi kwa ujumla walihudhuria.
Wakati huo.
Nabi alikuwa ameiomba Yanga miezi mitatu.
Mechi miezi mitatu.
Miezi mitatu anaamini ana wachezaji alionao anaona kikosi nani mazoezini wanao uwezo wa kucapture, kukamata mafunzo yake katika kipindi hicho, wataweza kudeliver, wataweza kufanya kile ambacho wananchi wana wa Jangwani Yanga wanakitarajia kutoka kwake.
Yes.
Bahati ni kwamba uongozi wa Yanga chini ya rais nadhani alikuwa Dr.
Mshindo Msolo.
Mshindo Msolla. Engineer Hersi alikuwa hajaingia, lakini yeye ni miongoni mwa wadau wa karibu katika uendeshaji wa Yanga. Uongozi kwa ujumla ulimvumilia ukampa miezi mitatu. Sasa hivi baadhi ya mashabiki wa Yanga sidhani kama wanakumbuka kwamba walitaka aondoke akaomba miezi mitatu. Washasahau. Wanamuita majina yote. Uprofesa umekuja katikati hapa baada ya ile miezi mitatu. Yanga sasa hivi haishindi tu, inacheza mpira mzuri wa kuvutia. Wacheza sex football, wanashinda. Si ndio? Na kwa performance hii nilokutajia. Msimu uliopita wamechukua ubingwa unbeaten. Wameipoka ubingwa mahasimu wao wa jadi, wapinzani wao wa jadi Simba ambayo ilikuwa imetoka kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo.
Mara nne mfululizo, yes.
Kwa Yanga wakajikomboa. Lakini sio hilo tu, wakaongeza kitu kingine, wamechukua bila kufungwa.
Ndio.
Lakini msimu huu mpaka dakika hii wanaongoza kwa performance ya 90% ambayo kwa katika ligi 10 bora barani Afrika, zile timu zinazoongoza ligi yenye kuongoza kwa kiwango cha ufanisi kikubwa zaidi ni AS Vita ya Kongo, lakini ambayo yenyewe imecheza mechi 11 tu, imecheza
Ndio. Yes, hapo unazungumzia kwenye upande wa vilabu kwenye ligi 10 bora.
ligi 10 bora barani Afrika.
Swadakta.
Nazungumzia kiwango cha ufanisi kwa maana kwamba zile klabu zinavyo perform, zinazoonyesha, zinazoongoza ligi zinaongoza kwa ufanisi wa kiwango gani.
Yes.
AS Vita mechi 11 wana pointi 31 kati ya 33, Ni performance ya asilimia 93.9, almost 94.
94, yes.
Ya pili Yanga yenyewe performance ndio nilokutajia asilimia 90.3. Ya tatu Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini yenyewe mechi 22 ina pointi 56 badala ya pointi 66 zitokanazo na mechi 22.
Ndio.
Performance ya asilimia 84.8. Umeshaona? Kwa hiyo huyu ni Nabi. Lakini leo hii anawapa matunda kwa kumvumilia. Lomalisa Mutambala naye alipata majanga, aondoke huyo, hatufai, tumepigwa.
Tumepigwa.
Lakini leo hii nishakwambia mara kadhaa, narudia tena na watazamaji wako, kama mtu anajihisi mashavu yake yanawashawasha hivi, mashavu yakiwa madodo kama ya sisi kwa mwenyeji wa kipindi hapa, aende apite Jangwani au apite kwenye tawi lolote la Yanga, alafu ajichetue tu kusema Lomalisa tumepigwa, tumtaki bana, utakula makofi.
Ndio. Ndio. Pita Jangwani pale. Ndio. Sema Lomalisa tumepigwa bwana. Shughuli yake si nyepesi.
Watakao kupiga makofi watakuwa wamekuheshimu, wengine wataweza wakala mitama, si ndio? Watakula zote, si ndio mnavyozungumza siku hizi?
Pale unaweza ukapigwa ukatupiwa barabarani pale.
Yes. Hapa zilikuwa bla bla kidogo, lakini kimsingi ni kwamba ana perform vizuri sana.
Ndio.
Yeye ni sehemu mojawapo ya sababu za ushindi wa Yanga.
Okay.
Lakini all in all, sorry, tukirudi kwa kocha Nabi tena ni kwamba ndiye aliifanya Yanga iwe very strong hivi sasa. Umeona eh? Kwa sababu Yanga sasa hivi nimemtaja Lomalisa Mutambala na wewe unamtaja kwamba ni miongoni mwa wachezaji linchpin, ni mhimili ndani ya kikosi cha Yanga.
Yes. Ndio.
Lakini kwa Nabi hicho kitu hapana. Yeye wachezaji wake wote muhimu. Na amelithibitisha hili kwa sababu gani? Nakukumbusha mwanzoni mwa msimu kikosi cha Yanga first 11 mechi yote muhimu anataka kushinda, huwakosi kikosini watu wafuatao.
Ndio.
Kipa Diarra kama kawaida.
Ndio.
Kibwana Shomari atakuwa kokote, kulia au kushoto, hakosi.
Kulia au kushoto.
Bakari Nondo Mwamnyeto sawa, hawezi kukosa.
Hawezi kukosa.
Bangala hawezi kukosa.
Ndio.
Feitoto Faisal Salum hawezi kukosa. Aziz Ki hawezi kukosa. Mayele hawezi kukosa.
Mayele hawezi.
Moloko hawezi kukosa. Morrison hawezi kukosa. Wangapi hapa? Mimi japo nilikuwa nashika vidole nimesahau kuhesabu.
Umewataja kama wachezaji wanane hivi.
Almost kikosi tu, sio? Lakini hebu tazama hii jeuri sasa ya Nabi kwa kuona kwamba ametengeneza timu na sio kikosi. Unajua unaweza ukawa na kikosi cha wachezaji wazuri, timu huna. Lakini unaweza ukawa na kikosi alafu sio kipana, una wachezaji wengi. Sijui umenielewa hapo?
Kuna tofauti kati ya kikosi kipana na wachezaji wengi.
Na wachezaji wengi.
Yes.
Yes. Ishara yake kwamba wewe una wachezaji wengi sio kikosi kipana, ni kwamba wewe kila siku wachezaji ni hao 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 hao. Mechi iwe kombe la shirikisho la Azam, mechi iwe ya ligi kuu unacheza na wenzako wakubwa wa juu, mechi unacheza na mid table teams, mechi unacheza na wa chini, hao hao, labda we na injuries.
Ndio.
Ni kitu kizuri, first 11 huwa ibadilikagi sana, lakini changes unaweza kufanya wachezaji mmoja wawili. Nabi, nikupe mfano, mechi dhidi ya Geita. Hao niliowataja hao wengi hawakuanza kama ifuatavyo.
Ndio.
Diarra alianza, sawa, lakini alikuja kutoka akiingia Metacha Mnata. Kibwana Shomari hakuanza, hakucheza kabisa, sio?
Ndio.
Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye hivi karibuni tu ametoka kuteuliwa kuwa miongoni mwa wachezaji 11 bora katika kombe la shirikisho la CAF. CAF wamemteua kwamba miongoni mwa wachezaji nyota katika wiki iliyomalizika ya michuano ya kombe la shirikisho la CAF.
Ndio. Ya kombe la shirikisho.
Hakuanza, hakuwemo kabisa. Kuna Bangala, Yannick Litombo Bangala, hakuanza, hakucheza kabisa.
Ndio. Hakuwemo, aliishia kupasha tu misuli moto.
Yes. Aziz Ki hakuanza, alikuja kuingia.
Farid Musa.
Faisal Salum Feitoto yeye inafahamika, hakuanza na hakuwepo kabisa kikosini na pengine hayupo kabisa nchini, maana alienda Umra hivi karibuni, tulionyeshwa na taarifa mbalimbali.
Yes. Yes.
Sababu inajulikana, ana mgogoro baina yeye kama mfanyakazi mchezaji wa Yanga na mwajiri wake Yanga.
Na ndio. Yanga.
Sio sehemu ya sisi kuingia humo, lakini nakukumbusha tu kwamba yeye alikuwa miongoni mwa wachezaji wa kikosi cha kwanza cha Yanga, na yeye kwa taarifa mpaka dakika hii ndiyo mchezaji ambaye kuna kitu inaita shooting accuracy, kupiga mashuti ya kulenga lango, yeye wa pili mpaka dakika hii katika ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu mpaka ana tofautiana kimtazamo na masuala ya ajira yake na Yanga.
Ndio.
Alikuwa amecheza mechi 15 dakika 1066, amepiga mashuti 24, 16 on target, ambayo hii ndio tunasema shooting accuracy.
Yes.
Sijazungumza mabao.
Ndio.
Mabao amefunga 6, assist 2. Mimi sizungumzia hayo. Nazungumzia mashuti ukipiga yalenge lango. Unapozungumzia mashuti 16 katika mashuti 24 ni asilimia 66.66666, ambayo almost tunasema tukiraundi ni asilimia 67.
Ndio.
Kwa sababu nimemtajia wa pili, lazima mtajie wa kwanza, kwa sababu hii yeye ni wa pili. Wa kwanza kabla ya mechi iliyopita ya Tanzania Prisons Kuna mtu anaitwa Jeremia Mgunda. Yeye kabla ya mechi iliyopita ni kwamba alikuwa amepiga mashuti 33 katika 33 24 kalenga lango, mabao akafunga matano.
Ndio.
Ndio maana nasema sigusi mabao.
Ndio.
Mashuti 24 katika 33 ni shooting accuracy hiyo tunasema asilimia 73. Yeye ndo namba moja alikuwa kabla ya mechi iliyopita waliocheza Tanzania Prisons.
Ndio.
Anayefuatia ndo alikuwa Feitoto. Umeshaona? Sasa mchezaji huyu wa kaliba hii hayupo kikosini, halafu wanasema no Faisal, no Feitoto, no problem. Kwa sababu Yanga inaendelea kushinda tu.
Yes.
Tangu ameondoka Yanga inashinda tu. Kwa sababu kuna Mudathir Yahya amekuja ameongezeka katika maeneo ambayo role yake inafanana fanana na Feitoto. Yote ni kwa sababu ya ufundi wa Nabi.
Ndio.
Mayele hakucheza dhidi ya Geita Gold. Matokeo yake anakuja kucheza ingizo jipya Kennedy Musonda.
Yes.
Anakuja kucheza Clement Mzize, bwana mdogo tu ambao wengine kwa body morphology yake, maumbile ya mwili wake, kasi yake, baadhi wameanza kumlinganisha linganisha na Didier Drogba, yes, striker wa zamani wa timu ya taifa ya Ivory Coast na timu ya Chelsea.
Drogba. Ivory Coast, ndio.
Anaelekea huko, hajafikia level za Drogba, lakini anapewa jina hilo bila shaka kummotivate, kumhamasisha aendelee kukuza hicho kipaji chake kufikia huko. Sasa ijeuri, kumbuka Moloko pia hakuanza, alikuja kuingia mechi dhidi ya Geita anasema. Umeshaona?
Yes.
Hasa hii yote hii ndio kuonyesha Nabi anachojivunia ni utaalamu wake ule ambao wao wanamuita professor, unaona kama vile hawakosei sana.
Mm.
Kwa sababu kumbe ana uwezo, yeye analingia timu, halingii mchezaji mmoja mmoja.
Mm.
Hayupo Mayele, wamefunga mabao matatu. Lakini sio tu wamefunga mabao matatu, lakini wameyafungaje? Yanga kiasi kwamba unaweza kusema matokeo haya 3-1 hayaakisi mechi ilivyokuwa mwenendo wake. Ilitakiwa pengine wangeshinda hata mabao matano kwa sababu alipoteza mabao kadhaa. Aziz Ki, ina maana timu inacheza movement zote, mtu wa mwisho kuutupia pale. Aziz Ki alistahili kupata mabao japo mawili, japo aliingia kipindi cha pili.
Ndio.
Clement Mzize alifunga bao moja, lakini angeweza kufunga bao zaidi ya bao moja. Musonda angeweza kufunga zaidi ya bao moja. Umeshaona eh? Lakini pia Moloko alifunga bao zuri sana, lakini angeweza kufunga zaidi ya bao moja.
Ndio.
Huyu ndio Profesa Nabi. All in all, uliniuliza swali la msingi, narudi sijasahau. Inatupa funzo gani? Ni funzo kwa mashabiki na wadau wa soka.
Ndio.
Soka ni mchezo ambao sio kama kuwasha taa ya umeme, kwamba unawasha tu tap ina click, kwa sababu zile zinatumia electromagnetic speed.
Mm. Mambo yakawaka, ndio.
Ukiwasha imeitika. Soka haiko hivyo. Soka ni mchakato, lazima utulie, timu ijenge. Nabi huu ni msimu wake wa tatu akiwa na Yanga. Alitua hapa msimu wa 2020-21, akawepo 21-22 akawapa matokeo.
Ndio.
Sasa yupo 22-23. Kuna kila dalili kama kila kitu kinaenda kama kilivyo, huenda Yanga wakawa mabingwa, huenda, maana ligi haijaisha.
Bado.
Lakini wapo katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, wakicheza karata zao vizuri katika mechi dhidi ya US Monastir kwa Mkapa, wakichangamkia milioni 5 zilizotolewa kwa kila bao na Amiri Jeshi Mkuu Madam President Dr.
Ndio. Mm.
Samia Suluhu Hassan, huenda wakafuzu kwa robo fainali ya kombe la shirikisho, ambayo pia itakuwa tuzo nyingine ya ufanisi wa kocha Nabi, kwa sababu kumbuka, Yanga hii ni mara ya tatu tu kushiriki hatua ya makundi ya kombe la shirikisho.
Wakaingia robo fainali, ndio. Mm. Mm.
Siku za nyuma ili kombe lilikuwa liitwi kombe la shirikisho, lina majina mengi, kombe la washindi nini. Kwa hiyo kombe la shirikisho tangu lianzishwe, Yanga ilishiriki mwaka 2016-17. Katika msimu huo, mwaka 2016, katika msimu huo Yanga mechi 6 za hatua makundi, wakiwa na Mo Bejaia, wakiwa na TP Mazembe, wakiwa na Medeama, walimaliza mkiani wakiwa na pointi 4, wamefunga mabao 4, wameruhusu mabao 9 mwaka 2016.
Ndio.
Wakafuzu tena mwaka 2018 wakiwa na USM Alger ya Algeria, wakiwa na Rayon Sports ya Rwanda, wakiwa na Gor Mahia ya Kenya.
Ndio.
Yanga walimaliza tena mkiani, pointi zile zile 4, wamefunga mabao yale yale 4, wameruhusu mabao 13.
Nne, yes.
Sasa Yanga hii bado haijamaliza mechi 6 za hatua ya makundi, ikiwa na US Monastir, ikiwa na TP Mazembe, ikiwa na Real Bamako.
Ndio.
Wameshacheza mechi 4, tayari wana pointi 7 ambazo zimevunja rekodi ya ile misimu mingine ile ambayo waliwahi kushiriki, inamaanisha 2016 2018 kama nilivyoeleza. Wana mabao 6 ambayo yameshapikwa mabao 4 waliwahi kufunga katika hatua ya makundi msimu wa 2016 18. Nani huyo kumsifu? Wako wengi wa kuwasifu. Uongozi wa Yanga chini ya rais wao Engineer Hersi, kijana kabisa anayejua boli na anayejua namna gani ya kuliendea, lakini pia wachezaji wenye kiwango bora kiasi kwamba inamfanya Nabi ajivunie kuwa na kikosi kipana na sio wachezaji wengi.
Ndio. Ndio.
Lakini mwisho wa siku hutaacha kumpa sifa zake Prof Nasreddine Nabi pamoja na wachezaji wake pamoja na Lomaliso waliomuuliza.
Nabi, ndio.
Funzo linarudi pale pale, subira, subira, subira.
Ndio.
Soka ni mchezo unaohitaji subira, ni mchakato, sio unamsajili wiki hii unaanza kumhukumu mchezaji baada ya mechi mbili tatu. Hapana, waliomsajili walimuona kwenye mechi nyingi, basi apewe nafasi ili amudu mazingira ya nchi, ili amudu chemistry, muunganiko na wenzake kikosini. Lakini pia kocha lazima wajue wachezaji wake nje ya uwanja. Kocha lazima wajue wachezaji wake, tabia zao, uwezo wao.
Ndio.
Sisi tunaangalia tu uwanjani wanapocheza, kocha anawasoma mambo mengi. Baada hapo ajue nani amtumie vipi. Na kukumbushia la mwisho, mtu kama Faisal huyu ambaye amekuwa nguzo kwa timu ya taifa, aliyemfanya afikie level hizo ni Nabi.
Ndio. Yes.
Hapo kabla Feitoto alikuwa miongoni mwa viungo wa ulinzi namba 6 kama tunakumbuka vizuri.
Yeah.
Nabi kwa jicho lake akaona huyu anaweza kaisaidia zaidi timu akicheza kama mshambuliaji msaidizi namba 10.
Nyuma ya mshambuliaji. Yes.
Alichokifanya kila mmoja anajua, anafuatilia soka. Leo hii tunazungumzia Feitoto wa level nyingine, si ndio? Lakini thamani hii imejengwa pamoja na Yanga kupitia kwa kocha wao Profesa Nabi. Mudathir Yahya akiwa Azam na timu za taifa, timu ya taifa ya Zanzibar, timu ya taifa ya Tanzania, anajulikana zaidi kama kiungo kabaji.
Mkabaji namba 6.
Tayari Nabi ameshaanza mauchawi yake, anampeleka pale mbele, anacheza kama msaidizi wa mshambuliaji ambaye anawasaidia kufanya pressing kule kule juu.
Na kuna game moja imewalipa yeye.
Yes, sio moja. Wao mnasema imewalipa kwa sababu alifunga bao dhidi ya TP Mazembe.
Ndio. Alifunga yeye pia, ndio.
Kulipa sio mpaka kufunga bao. Ishawalipa mechi zote alizocheza, ikiwemo dhidi ya Geita Gold walioshinda 3-1. Huu ni uchawi wa Profesa Nabi. Yote haya matunda wanayapata. Wakumbuke ndo huyu huyu walotaka timuliwe akaomba miezi 3. Sasa huu msimu wa 3. Lomalisa huyu alotaka timuliwe afai, tumepigwa. Ndio huyu ambaye leo hii anaimbwa.
Hapo hapo kabla hujaendelea pia, yes, kuna funzo limepatikana.
Naam.
Subira ndio kitu muhimu kweli kweli kinachohitajika, hususan kwenye wachezaji, lakini pia kwenye makocha wapya wanaosajiliwa, tuwe na subira. Hili somo bwana ni zito kweli kweli kutoka kwa Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Data umezisikia nyingi kweli kweli, lakini pia tunapata subira pia hata kwa mchezaji ambaye yupo kwenye kikosi cha Yanga.
Yeah. Yeah.
Mengi yanazungumzwa, Mamadou Doumbia, watu washaanza kunong'ona nong'ona pia hapa. Subira pia inahitajika, eh?
Umeongea vizuri.
Ndio.
Tulikuwa tujamaliza upande wa subira. Tuliwazungumza zaidi washabiki, mashabiki, wadau, lakini tuliacha wachezaji wenyewe. Doumbia hapo anawakilisha tu wachezaji wengine wote, nao wawe na subira. Maneno maneno yasiwatoe mchezoni. Wao wakisema vibaya, wa prove wrong kwa kuonyesha kiwango kizuri uwanjani.
Ndio.
Wawathibitishe kwamba wana makosa, wanakosea kwa kusema vibaya, kwa kuonyesha kiwango kizuri tu uwanjani. Kwa nao subira pia ni somo zuri kwao. Nadhani inatosha.
Yes.
Yeah.
Shughuli imekwisha.
Tumemaliza.
Tumemaliza?
Nadhani kila kitu, subira pande zote, wadau pamoja na wachezaji wenyewe na makocha.
Sawa.
Yeah.
Yes, ni data za kutosha kutoka kwa mzee wa data Ramadhani mwana wa Mbwaduke. Hakika kuna kitu pia cha kujifunza wewe mpenda soka. Nadhani umeelewa kwamba subira ni kitu muhimu kweli kweli kwenye maisha ya mpira wa miguu. Mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa naye mchambuzi wa soka Ramadhani mwana wa Mbwaduke, mzee wa data. Lakini pia nikukumbushe ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mzigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 2 chumba namba 1. Fika hapo ili uweze kusafirisha mzigo wako kwa usalama mkubwa, ufike Tanzania pia kwa wakati, maana hawa pia wanasafirisha mizigo mara mbili ndani ya wiki moja. Hii si ya kukosa, mna michezo mwenzangu. Tukutane tena wakati mwingine kupitia Data Sports no blah blah kwenye vipindi vyote vya michezo na burudani. Hii ndiyo habari ya mjini.